Katika jina la uweza la Yesu Kristo. Pokea sifa Baba, Mungu mwenye enzi yote, Mungu uliyetupa shuhuda zote za Januari, Mungu uliyeuthibitisha sana mkono wako Februari, Mungu uliyehimiza vipimo vya yote mema katika mwezi wa tatu, Mungu ambaye hukutupungukia mwezi wa nne. Ndiwe Mungu uliyetuzingira kwa thamani za hekima yako na maarifa yako mwenyewe katika mwezi wa neema yako, mwezi wa tano. Na hivi ndivyo ambavyo unatupa mapambazuko ya tumbo la asubuhi la mwezi huu wa sita. Acha tukutukuze, tukuinue, tukuhimidi, unayetuwazia yaliyo mema na ya amani. Wewe usiyejua kushindwa, kwako hakuna anguko, kwako hakuna kurudishwa nyuma, kwako hakuna kukatishwa tamaa, kwako hakuna kuchanganyikiwa. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, maana katika wewe matumaini yetu kamwe hayatatindika. Hii ni jioni nyingine unaoifanya kuwa njema sana kwa ajili ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno. Baba yangu na Mungu wangu, nakusihi yafikilize mashauri yako na makusudi yote uliyoyakusudia tangu milele iliyopita, ili yeye aliyekusudiwa uzima apewe uzima, yeye aliyekusudiwa uponyaji apewe uponyaji, yeye aliyekusudiwa ukombozi apewe ukombozi, yeye aliyekusudiwa kuinuliwa apokee kuinuliwa. Acha kujiliwa kwa neno lako kukatie nuru maisha yao. Tumia tena kinywa hiki cha udongo ulichokiumba kwa kusudi la kuyafikiliza yale yaliyo ya kiungu, na sifa, shukrani na utukufu vyote viwe vyako wewe, Mungu unayestahili kutukuzwa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Naam, ninakusalimu mpendwa katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni fursa iliyoje kupitia Praise Power Radio tena na kupitia Hebron TV kama ilivyo siku zote. Wema wa Mungu na uwe wema usioweza kutindika katika maisha yako. Wataarifu tena wawili watatu kwa kadri ya neema ya Mungu itakavyokuwa juu yako kwamba Bishop Manasseh DM yuko hewani kwa njia hii, nawe ukajipatie yale yaliyo baraka ya Mungu isiyoweza kuyaepuka maisha yako kamwe. Hiyo ni hekima ya wote wanaojua jinsi ya kupokea vema yale wanayopewa na Mungu. Nalibariki na kulitukuza jina la Bwana katika mwanzo huu wa mwezi wa sita. Huu ndio mwezi unaokamilisha nusu ya mwaka. Wakati ukiwa unatafakari habari ya wema wa Mungu, wengi waliosikia Happy New Year mwaka huu hawapo tena, na wengine wako si kama walivyoingia. Wakati Mungu akiwa anakupa fursa ya kuwa na ushirika kama huu, ubebe kwa uzito wote na wauingie katika orodha ya watu wenye hekima. Ambatana nami katika hitimisho la kuviringishwa kwa wingu la kuchanganyikiwa. Na leo hii nakusudia kunena nawe juu ya pambana na nguvu zilizo nyuma ya wingu la kuchanganyikiwa. Juma lililopita tuliongea juu ya nguzo za wingu la kuchanganyikiwa, na siku ile ya tarehe 19 tuliwanena ambao ni adui, hizo roho ambazo ndizo zilizo nyuma ya wingu la kuchanganyikiwa. Kwa hivyo leo hii tunaponena pambana dhidi ya nguvu za wingu la kuchanganyikiwa, tunamaanisha nguzo na hizo roho vyote kwa pamoja lazima wewe upambane navyo na upewe kushinda. Roho yoyote iliyo nyuma ya wingu la kuchanganyikiwa na nguzo zake.
Mungu wangu na mwamba wangu, na akupe wewe uwezo wa kuzishinda. Maandiko kutoka katika kitabu kile cha Isaya nabii sura ile ya 31 mstari wa 5. Maandiko yanasema, kama ndege warukavyo, Bwana wa majeshi ataulinda Yerusalemu, ataulinda na kuuokoa, atapita juu yake na kuuhifadhi. Bwana ataulinda Yerusalemu, ataulinda na kuuokoa, atapita juu yake na kuuhifadhi. Yeremia hiyo hiyo, Yeremia sura ile ya 51 na mstari wa 57. Maandiko yananena nini? Maandiko yananena nini? Yeremia 51:57. Nami nitawalevya wakuu wake na watu wake wenye hekima, maliwali wake na maakida wake na mashujaa wake, nao watalala usingizi wa milele, wasiamke, asema Bwana, asema Mfalme Bwana wa majeshi, ambaye jina lake ndiye Bwana. Natazama tena andiko la Yeremia 30:23. Yeremia 30:23. Maandiko yananena nini? Tazama, tufani ya Bwana, yaani ghadhabu yake imetokea. Ananena tufani ya kudumu itawaangukia waovu kichwani. Maandiko haya yote yana sauti moja tu yenye kumaanisha Mungu ni Bwana wa vita. Bwana ana aina ya mapambano anayopambana kwa ajili ya walio wake. Bwana anataka wewe upambane na hizo roho na hao wote ambao wanatilia nguvu nguzo za wingu la kuchanganyikiwa. Andiko labda itakuwa la mwisho kama Mungu hataweka mkazo wa kusoma kingine. Sura ya 17 ya Yeremia mstari wa 18. Na waaibike watu wanaoniudhi, lakini nisiaibike mimi. Na waone hofu kuu, lakini mimi nisione hofu. Ulete juu yao usiku, ulete juu yao siku ya uovu, waangamize maangamizo maradufu. Haya ni maneno ya Yeremia. Wengi tunajua jinsi ambavyo Yeremia ndiye aliyetuandikia kitabu kinaitwa Maombolezo. Kwa kuwa kuna maombolezo aliishi akiomboleza kwa yale aliyobeba yaliyo dhamana za Mungu, na wanadamu wenye nguvu na mashujaa walio hodari wakamchukia. Pashuri aliyekuwa kuhani mkuu akampiga makofi, na mfalme akaamuru akatupwa katika bonde la walinzi, katika uwanda wa walinzi kuliko kuwa ni shimo lenye tope. Alikaa kwenye lile tope akizama polepole akijiona. Ndivyo Yeremia alivyojua kwamba Mungu asipoinuka akapigana kwa ajili yake, hana hatima yoyote ya ushuhuda, hangekuwa na fursa ya kuwa na kalamu ya kutuandikia yale yote tunayoyasoma leo hii kama ya kitabu cha Yeremia. Kuna vielelezo vichache vya siku za maandiko vya watu ambao walipambana na nguvu zilizo nyuma ya wingu la kuchanganyikiwa. Wa kwanza wao ni Paulo mtume. Katika Matendo ya Mitume sura 23 mstari wa 12 hadi wa 15. Unaposoma habari hii utaona kuna watu wako hekaluni, ni Wayahudi hawa wanaodhaniwa kwamba walikuwa wanamcha Mungu. Walinyoa nywele zao, wakafunga, wakiomba, wanaomba maombi ya kipepo kwamba wawezeshwe kumuua Paulo.
Na wamefunga wakila nadhiri kwamba hawatakula wala kunywa mpaka wamuue Paulo. Hii ni aina ya roho inayosimama ili ikuchanganye, ili ikukwamishe, ili ikupige na kukuzuilia usifanikiwe katika njia yako. Jioni hii ya leo, Mungu aliyemtetea Paulo na awe ndiye Mungu atakaye kutetea wewe pia. Kisa cha pili ni kisa cha Hamani aliyesimama kinyume cha Mordekai. Huyu mtu alitaka aabudiwe kama Mungu. Watu wote walipomwona walisujudu wakampigia magoti. Mordekai akakataa kumwabudu, alijua anayepaswa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Hamani, pamoja na kwamba dunia yote inamsujudia, akaona hatosheki, kwa nini huyu Myahudi hamsujudii? Akapanga kumuua. Na maandiko yanasema akaandaa mti ambao urefu wake ni dhiraa 50. Ndivyo alivyokusudia kumwangika Mordekai. Na mwisho wa yote, Mungu aliyemtetea Mordekai akafanya Hamani aangikwe katika mti aliyouandaa yeye mwenyewe. Tatu ni kisa cha kipofu wa Injili ya Yohana sura ya 9. Watu walimjua akiwa tangu mdogo, wakamfahamu sasa amekuwa mtu mzima, amekuwa omba omba kila mahala wakimjua. Akakutana na Yesu, akampaka matope yaliyokorogwa katika mate, akamwambia, kanawe katika birika ya Siloamu nawe utakuwa mzima. Naye akaenda akanawa, macho yake akaona. Alipokuwa akirudi akakutana na watu walioulizana, je, ni yeye au ni mwingine? Naye kuwaondolea utata akawajibu, ni mimi mwenyewe mnayeuliza habari zake. Wakamwambia, tuambie, umepataje kuona? Akasema, ni huyo Yesu, ni huyo mtu anayemwita Yesu. Ametema mate akakoroga tope akanipaka macho yangu, akanambia nikanawe Siloamu, nami nimepata kuona. Watu hawa cha ajabu akasema, hatukubali, haiwezekani iwe ni wewe, au lazima wewe uwe ulikuwa unaongopa, haukuwa kipofu halisi. Twende kwa wazazi wako. Wakaenda kwa wazazi wake, na maandiko yanasema nao walikuwa ni washikadini, waumini wazuri wa sinagogi lao. Watu wasiojulikana wakawauliza, huyu ni mtoto wenu? Wakasema ndiyo. Mbona alizaliwa ni kipofu kweli? Wakasema ndiyo. Mbona sasa anaona? Wakasema, kwa habari ya mtoto wetu ni kweli ni mtoto wetu, na kwamba alizaliwa kipofu ni kweli, tunashuhudia ndiyo hivyo, lakini kwa habari ya kuwa anaona hata sisi hatujui, lakini kwa kuwa yeye mwenyewe ni mtu mzima, muulizeni mwenyewe atawaeleza. Nao hawakuwa na aibu, wakamuuliza tena pale pale, wakasema, umepataje kuona? Naye akawajibu kwamba nimekwisha kuwaeleza tena, kwa nini mnataka nirudie habari? Ndipo wakamjibu mtu huyu, wewe mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kwamba huyo Yesu ni mtu mwenye dhambi. Naye mtu huyu aliyepewa macho yake muda sio mrefu akawaambia, jambo moja ninalijua, Mungu hasikilizi maombi ya wenye dhambi. Na kwa nini ninyi mnasema mtu aliyenifungua mimi macho ni mwenye dhambi? Mpendwa, hii ni jambo linalonena kwamba wakupingao watakupinga hata kama mambo unayoyasimamia ni mema, yana uzuri ulio wazi machoni pa wote. Usikubali kuchanganyikiwa. Pambana na kila nguvu zilizo nyuma ya wingu la kuchanganyikiwa. 4, tazama kisa cha Nehemia. Nehemia alipokuwa na ujenga ukuta wa Yerusalemu, alipambana na watu wanaoitwa Sanbalat, Tobia na Mwarabu Mwamoni. Ni mtu ambaye watu ambao walifanya kila hila. Hila ya kwanza walisema hana chochote anachojenga, kaukuta kenyewe hata mbweha akipanda na bomoa. Wakaona ngome inainuka, wakaja kwa hila wakasema tukubaliane, Tujenge pamoja. Nao wakawaambia, ninyi hamna sehemu mahali hapa, sisi tutajenga kwa utukufu wa Bwana. Wakageuka wakamwambia mfalme wa Babeli kwamba watu hawa wanataka kuasi. Na mfalme wa Babeli akakomesha kazi ya ujenzi nyakati, aliyekomesha kazi ya ujenzi nyakati za kina Zerubabel. Mara hii habari ilitafutwa, nayo ilipotafutwa ikajulikana kwamba ni mfalme aliyetoa vibali vile. Ndani ya siku 52 ukuta uliogharimu miaka 40 katika awamu ya nyakati za Suleiman ulikuwa umejengwa. Huyu mtu alipambana na nguvu zinazotilia nguvu wingu la kuchanganyikiwa. Na mtu ambaye ningetamani usome kisa chake ni Bartimayo mwana wa Timayo, mwombaji kipofu. Marko sura ile ya 10 mstari wa 46 hadi wa 52. Huyu mtu maandiko yananena kwa kirefu. Jina lake lenyewe ni kama lina maana inayojichanganya. Katika Kiebrania ukisema Bar inamaanisha mwana wa, na kwa sura hiyo ukisema Bartimayo ni kama umeshasema kwamba mwana wa Timayo. Lakini maandiko kwenye version zote za Biblia yanasema anaitwa Bartimayo, tena inafafanua mwana wa Timayo. Alafu inaweka hiyo CV yake, kipofu mwombaji. Amekaa hapo tangu akiwa mdogo, anaomba, ni maarufu kuwa ombaomba. Leo Yesu alikuwa akipita, akapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu waliomzunguka wakamwambia, nyamaza, unatupigia kelele. Alikataa kunyamaza, alipingana na nguvu zinazopingana na muujiza wake. Siku ile ni wao walionyamaza. Yesu akawatuma wao, muiteni mtu huyo. Bartimayo alikuja. Yesu akamuuliza, unataka nikutendee nini? Macho yangu yapewe kuona tena, e Bwana wangu. Ndivyo alivyojibu Bartimayo. Yesu akamwambia Bartimayo, na iwe kwako kama ulivyoamini, kwa kuwa imani yako ndiyo iliyokuponya. Wanafanya nini hawa adui? Wanafanya nini hawa adui walio nyuma ya wingu la kuchanganyikiwa? Jambo la kwanza, huwa wanakasirika, wanakuwa na hasira, wanachukia wakati wewe unapofanikiwa. Hawa ni watu hizi ni roho, hizi ni ngome ambazo chuki yake ni kubwa iliyo wazi. Mara nyingine inasindikiza na maneno yanayofanya kitu cha mafanikio yako kuwa si cha maana yoyote. Ni wingu la kuchanganyikiwa linalotiliwa nguvu na nguzo na roho zinazotilia nguvu wingu la kuchanganyikiwa. Pili, huwa wanafanya nini? Huwa wamekula kiapo, wameweka nadhiri. Hizi ni nadhiri za kuhakikisha kwamba wanakupinga na kukuzuia kwamba pasiwepo na mafanikio yoyote, pasiwepo na ustawi wowote, pasiwepo na kuendelea mbele kokote. Hizi ni nadhiri na viapo vya kuhakikisha kwamba umekwama. Kama aishivyo Mungu wangu, nadhiri na viapo hivyo vivunjwe kwa damu ya mwana kondoo Yesu. Naamini maneno haya si haba, nawe waweza kuwa umeyasikia tena na tena. Kwa watu ambao wanasema akiolewa huyu labda mimi niwe sijazaliwa na mzee nani hii, au umesoma tuone kama hiyo elimu itakusaidia, labda mimi nife. Hawa ni watu wanaoweka nadhiri, hawa ni watu walioweka agano, hawa ni watu waliokula kiapo, na kiapo kina mafungamano yanayotamkwa wazi.
Yesu Kristo alienda msalabani ili kila nadhiri, agano na viapo vya kipepo vife kabisa kwa ajili yako. Leo hii na iwe siku ambayo nuru ya haki itakuzukia na mbawa za uponyaji zikuzingire. Utengwe kabisa na kila namna ya sauti ya nadhiri za kipepo zinazolenga kukuondoa kutoka mahala pa ustawi aliyokusudia Mungu juu yako. Tatu, roho hizi na nguvu hizi zinafanya nini? Mara zote ndiyo huwa zinakuwa nguvu zinazotilia nguvu vifungo vya namna nyingi, makongo ya namna nyingi na kuzingirwa kwa namna nyingi. Kuna vile tunavyoviita satanic embargoes, satanic bondages and satanic sieges. Maisha yako yamezingirwa kona zote. Maisha yako yako na vifungo vya namna mbalimbali. Maisha yako yamekwama kwa namna nyingi. Ili uende ukapate ndoa iligharimu mapambano mazito, na sasa inagharimu mapambano mazito ili upate uzao, na ukipata uzao inagharimu mapambano mazito ili hao watoto wapate kuwa hai, wapate kuishi, na wakiishi inakuwa ni mapambano mazito ili hao watoto wasome. Ili hao watoto wasome, wakifanikiwa kumaliza inakuwa ni mapambano mazito ili hao watoto watimize hatima zao. Maisha yako yamezingirwa pande zote, kiafya, kiuchumi, kimahusiano, kihuduma, kiroho. Hawa ndio wajumbe wanaohimiza harakati za kuyafanya maisha yako yawe yamepigwa na wingu la kuchanganyikiwa pande zote. Jioni hii mbingu na zikukumbuke na wewe, mbingu na zipambane mapambano yako, upewe pumziko katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo lile la nne, wanafanya nini wajumbe hawa wa nguvu zilizo nyuma ya wingu la kuchanganyikiwa? Huwa wanayafanya maisha ya mtu kubaki ukizunguka zunguka na kucheza kama mtu achezaye ngoma asiyoijua katika mlima wa utukufu wako, lakini hauwezi kuupanda na kufikia kilele cha mlima wa utukufu wako. Katika moja ya nyakati Mungu ananena katika Kumbukumbu sura ya 2, mlivyouzunguka mlima huu yatosha. Watu hawa walikuwa wamepata ushindi, wamemshinda Ogu mfalme wa Bashani, wamewashinda Waamori, wamewashinda Wamoabi, lakini wako kwenye mlima wanaozunguka tu. Wanaimba nyimbo, wanashukuru, wananena utukufu, wanaona fahari, mwisho wanakumbuka tutaenda Kanaani, lakini kwenda hawaendi mpaka Mungu aliposema yatosha, mlivyozunguka mlima huu. Ni maisha ya mtu ambaye uko pale unapotakiwa, umefika mahala ambapo sasa mlima wa utukufu wako unauona. Jukumu lako ni kupanda uende kwenye kilele, na kupanda upandi, unabaki unazunguka zunguka. Kama ni uchumba umeenda miaka mingi, kwa nini uchumba huu hauwi ndoa? Kama ni ajira umeahidiwa miaka mingi, kwa nini ajira hii haitokei? Kama ni mkataba, ile contract unayoingojea, umetoka safari ndefu, umefika mahala pa hii document isainiwe, kwa nini haiji? Ni kuzunguka katika mlima wa utukufu wako na wewe hupandi. Mungu aliyemwinua wa vichwa vya hao wamtumainio na kumtegemea, nawe Mungu atakaye kuinua na kukupandisha katika kilele cha mlima wa utukufu wako katika jina la uweza la Yesu Kristo. Tano, wanafanya nini hawa wote ambao ni roho na nguzo zilizo nguvu za wingu la roho ya kuchanganyikiwa, wingu la kuchanganyikiwa? Jambo la tano, ndiyo nguvu Ambazo zinawasukuma watu katika ufukara wa kutupwa, ufukara mzito. Yaani ni nguvu zinazofanya maisha ya watu yasiinuke, na ikiwa yamebahatika yakainuka, basi wanaporomoshwa kutoka mahala pa ustawi na kuletwa mahala pa kuwa si lolote si chochote. Mungu huyu na akutenge na nguvu hizi katika jina la Yesu Kristo. Jambo la sita, wanafanya nini? Hawa ndiyo wale tunaowaita they are dream criminals. Dream criminals ni wale wanaokujia katika ulimwengu wa ndoto zako, nao wanakuvamia, nao wanapambana nawe, wanakuondoa kutoka katika mwelekeo wa yale ambayo ndiyo mema aliyokukusudia Mungu kwayo. Mara zote nimekueleza, hasa wale ambao mmefuatilia series zinazoongea maisha yako na ndoto zako. Majuma machache yaliyopita nilikuwa nikishirikishwa kisa cha huyo binti. Amekuja akiwa mgeni tu madhabahuni mji wa Bwana kwa ibada, nami nikiwa nafanya maombezi, Mungu akamhudumia kwa kina, na mwisho wa yote akaanza kueleza kisa chake. Yeye ni mtu aliyeunganishwa katika genge la maocultist, watu wanaomwabudu shetani, naye amepewa zana za kipepo. Wakati anakuja Dar es Salaam, kamwachia babu yake ambaye ndiye aliyemuinitiate kwenye hayo, naye amechagua kumwandama Yesu kwa uhakika. Na kila siku anapokutana nao katika ulimwengu wa ndoto zake, asubuhi kukicha lazima wampigie simu kumpa maelekezo. Na mara ya mwisho, mara hii walikuja makundi ya watu wakimwambia, kama umetukataa tupatie vitu vyetu. Naye hakumbuki vitu vyenyewe ni vipi. Wanaondoka hawa, wanakuja hawa, na mwisho wa wakati akaja mtu aliye karibu na yeye kabisa. Anasema ameshika kisu mkononi mwake, na kisu hiki upande mwingine ndio kina makali ya kisu na upande mwingine kina makali ya msumeno. Akamwambia, wewe, mimi nateswa kwa sababu ya vitu vya watu, wewe unastahili kufa. Wakati anataka kumchoma na kile kisu, huyu binti anasema, tazama kitu cha ajabu, nikakuona wewe. Anakamwona Manase DM imetokea kati yake na huyu anayetaka kumchoma kisu. Akamwambia, wewe huwezi kumuua huyu. Na ghafla anasema mkaanza kupambana. Yeye yule anaita majina ya watu waliouawa zamani, kila akiita kuna piga radi nyingi mpaka ardhi inatikisika na kutetemeka. Lakini baadaye mlipoanza kupambana, yeye akaishiwa nguvu, kaanguka na akaanza kuyeyuka, akapotea. Ndipo anasema akatoka katika ule usingizi akiwa ana hali ya hofu kubwa. Na anasema kulipokucha asubuhi kweli walimpigia simu, naye hakuipokea hiyo simu yao. Nikamwambia hao wanaelewa mapambano halisi wanayopambana nawe. Hawa ndiyo tunaowaita satanic dreams, dream criminals. Ni wahalifu katika ulimwengu wa ndoto zako, wanayokupandia, wanayokutendea, wanayoyapiga, wanafanya hiyo diversion of your blessings. Baraka zilikuwa zikujie, wanazipiga ziende mbali. Watu wanaokupenda wakutendee mema wanafagiliwa waende mbali na maisha yako. Lakini Yesu Kristo aliyemtendea binti huyu, nami nikamwambia yule uliyemuona katika ulimwengu wa mapambano hayo mwenye sura yangu, huyo ni Yesu Kristo. Hiyo ni madhabahu inapigana upande wako, wala hakuwa mimi halisi, ila wale wanaokujilia wanaelewa wanachokifanya. They are criminals, wanataka kuondosha yaliyo baraka ya Mungu juu yako. Simama vema na Yesu nawe utakuwa salama. Jambo la saba, wanafanya nini? Wanafanya nini hawa waovu?
Wao huwa ndio wanaohusika kabisa na kutangaza habari mbaya kwa maisha ya watu. Yaani wataichukua picha yako na kuiweka kwenye madhabahu ya uovu na kukutenga na kibali. Watatangaza, watakuwa na propaganda ya maneno yasiyofaa mpaka watu ambao ni malaika wa msaada wako wakuepuke, watu ambao wamepanga yaliyo mema pamoja nawe watengwe mbali na wewe. Wanafanya nini waovu hawa? Ndio wanaochukua vitu vilivyotoka mwilini mwako wakaviweka katika madhabahu za uovu, ili kwa manuizo na kwa kila sauti ya damu ya uovu maisha yako yapoteze mwelekeo. Mbingu na ziwe wazi kwa ajili yako, mbingu na zikufungamanishe na malaika walio wema, wakupeleke hata katika kilele cha mdhihirisho wa utukufu wa Mungu juu yako, na maisha yako yapewe shuhuda zake katika jina la Yesu Kristo. Jambo la nane, wanafanya nini waovu hawa? Ndiyo wanaowapiga na bumbuazi la akili wanafunzi wanapokuwa katika vyumba vya mitihani. Wanawapiga na hali ya kuchanganyikiwa, wanashindwa kuwa na ufahamu, wanashindwa kuelewa nini hasa wanachopaswa kukitenda. Hapa ndipo unakutana na mtu anayeelewa kila anachowaelekeza wengine, mtu anayewafundisha, anayewasaidia wengine kwenye group discussions, mtu anayewaelekeza wenzie njia, anawakumbusha maswali yote. Akikaa yeye kwenye chumba cha mtihani hakumbuki chochote, anayeyushwa moyo na haelewi aandike nini. Inawezekanaje? Ni kwa sababu kuna wingu la giza linalofunika maisha yake katika chumba cha mtihani. Bwana na alifagilie mbali wingu hilo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la tisa, wanafanya nini waovu hawa? Wanafanya mambo mema kukutoroka, na mambo mabaya mabaya, mambo ya uovu ndiyo wanayokusukumia ya kutokee. Wakati habari ya wema, habari ya mema inakusudiwa kunenwa juu yako, watahakikisha wamekupishanisha nayo. Mabaya ndiyo wanayokusukuma kwayo. Wanakutenga na afya, wanakufungamanisha na magonjwa. Wanakutenga na uzao wako mwenyewe, wanakufungamanisha na adui zako. Wanakutenga na kibali, wanakuvika na roho ya kukataliwa. Wanakutenga na mpenyo wako, wanakuvika kongwa la mkwamo. Mambo mabaya mabaya wanakusukumia, wanafanya kutokee, na mambo mema wanayawekea zuio yasikutokee. Bwana anayehimiza kikombe cha wote kwa kiwango cha utimilifu wake, na awe Mungu atakayehimiza kikombe chako pia katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la 10, wanafanya nini waovu hawa? Hawa huwa wanawafanya watu wabebe uchungu mioyoni mwao, wabebe hali ya uchungu. Kuna kuwako na grudges, kuna kuwako na resentments, kuna kuwako na some sort of bitterness, kila aina ya moyo uliojazwa na mambo yatakayofanya Mungu na mbingu zisikusaidie. Ili Mungu akusamehe wewe, unapaswa kusamehe, na kama Mungu hajakusamehe, mabaya yako tayari kukutokea. Kwa hivyo tazama, mtu yoyote ambaye ndani yako una visa, yani huyu alinitendea hiki, mwaka ule alinitendea hiki, huyu naye amenitendea hiki, sijui kanisa hili tazama walivyo, sijui familia hii na ukoo huu wote, mimi siwezi kuwa sehemu yao, sijui nchi hii wakoje. Moyo wako umejawa na satanic grudges, na uchungu wa moyo, umejawa na chuki dhidi ya watu. Kuna hizo satanic resentments. Mbingu zikutenge na hayo, Kwa sababu maombi ya awaye yote, hata awe amepakwa mafuta ya namna gani, kama moyo wako umejawa na uchungu wa namna hii, mbingu haiwezi kukusaidia, mbingu haiwezi kukuhurumia, mbingu haiwezi kukugusa. Wanafanya ujazwe na hayo na usikie kama una faida kujawa na uchungu namna hiyo, ili ukose msaada wa Mungu katika maisha yako. 11 wanafanya nini? Wanafanya wale wasaidizi wa hatima yako kukuchukia bila ya sababu yoyote. Bila ya sababu yoyote. Wingu la giza linapokuwa limeyazunguka maisha yako, watakutazama nao watapambanua vitu ambavyo wewe huvibebi. Nao watasikia maneno kutoka kinywani mwako ambayo kwa hakika wewe huyasemi. Nao watasikia habari kutoka kwa wengine zinazokuhusu mbaya mbaya ambazo haziko kwako hivyo. Nguvu hizi zinafanya nini? Jambo la mwisho, huwa zinasimamia utekelezaji wa kila namna ya unabii wa kipepo na kila namna ya ubashiri wa kipepo na kila namna ya makubaliano au maagano ya kipepo, makubaliano au nadhiri za kipepo. Ubashiri wa kipepo, ikiwa shetani anasema utakufa au wewe hauna future yoyote kwenye ndoa hii, au watoto wako utaishia kuzika wote, huo ni unabii, ubashiri na sauti ya kipepo ambayo ina wajumbe wa kipepo ambao jukumu lao ni kutekeleza hayo. Lazima uipinge, lazima wingu lao lifagiliwe mbali, na ile iliyo sauti ya Mungu inayonena yaliyo mema, hiyo tu ndiyo ipewe kuwa na fungu la wanaoishi katika maisha yako. Unafanya nini basi kupambana na waovu hawa ambao ndiyo hasa walio nyuma ya wingu la kuchanganyikiwa na harakati zake? Jambo la kwanza, vunja nguvu zao katika maombi. Vunja nguvu zao katika maombi. Tumepewa mamlaka, na mamlaka hii ni pale ambapo yale tunayoyafunga hapa duniani yanafungwa na mbinguni, na yale tunayoyafungua hapa duniani yanakuwa imefunguliwa na mbinguni. Mamlaka hii sio hadithi tu ya kufikirika. Mamlaka hii ni kitu kilicho halisi. Mamlaka hii inavunja, mamlaka hii inang'oa, mamlaka hii inasambaratisha, na mamlaka hii inajenga, inapanda upya, nayo inaleta shuhuda za maisha ya watu. Kwa hivyo wakati wowote tunaponena njoo na tukutane katika uwepo wa Mungu katika nyua zake, kama ilivyo katika siku ya kesho kutwa, tutakuwa na ibada ya meza ya Bwana, mdhihirisho wa matendo yake daima na maombi yanayoambatana nayo. Wewe uwe na hakika ya kwamba kila kinachopaswa kuvunjwa kitavunjwa, kila kinachopaswa kung'olewa kitang'olewa, kila kinachopaswa kuuawa kitauawa, ili yote yanayopaswa kugangwa, kuponywa, kuinuliwa na kupewa ustawi yapewe sawasawa na mapenzi na makusudi ya Mungu. Jambo la pili, unafanya nini? Omba kwa ajili ya wasaidizi wa hatima yako. Omba kwa ajili ya wasaidizi wa hatima yako. Hili ni jambo ambalo kila mwenye hekima yampasa kuliomba tena na tena. Kuna watu ambao ni lazima wawe salama kwa ajili ya mema yako, kwa ajili ya kesho yako. Kuna watu ambao haipaswi kuwa wapatwe na majanga, la, la hasha. Hebu fikiri kama mwalimu yule aliyekusaidia umbali ule angekutwa na majanga, wewe ungewezaje kuvuka levo ile? Fikiri kama mtumishi huyu wa Mungu ambaye ndiye ambaye ni nguzo kwako kwa kila aina ya mapambano ya shetani akikutwa na majanga, kesho yako iko wapi? Fikiri Kama mume huyu au mke huyu akikutwa na majanga, kesho yako iko wapi? Fikiri juu ya kazi hii, ofisi hii ikikutwa na majanga, kesho yako iko wapi? Kwa hivyo kuna hao ambao tunawaita helpers of your destiny, ni lazima wawe salama kwa ajili ya kesho yako. Kama Yohana Mbatizaji angekatwa kichwa kabla ya huduma yake kwa Bwana Yesu, Bwana Yesu hatima yake ingekuwa wapi? Maana ni lazima atambulishwe kwa ulimwengu wote na Yohana Mbatizaji. Kwa hivyo kuna watu ya kupasa kuwaombea, kuna watu inapasa ulie kwa Mungu kwamba Mungu, huyu asikutwe na majanga, huyu awe salama, gari analosafiria liende salama, fedha zake ziwe salama, nyumba yake iwe salama, mtenge na majanga yote ili akamilishe yale yote uliyomtuma kwa ajili ya maisha yangu. Hiyo ni maombi ya mwenye hekima anayejua jinsi atakavyoenenda katika njia zote za uzima, hali ukiwa umetengwa na wingu la kuchanganyikiwa. Tatu, omba upewe kibali cha kiungu. Unahitaji kibali cha kiungu, and this is a divine favor. Kibali cha kiungu huwa kinakomesha miaka ya mahangaiko na mateso. Kinamweka mtu mahala pa mpenyo wa mambo ambayo hakuwa ameyaomba wala kuyatarajia. Esther hajawahi kuomba kwamba Vashti afukuzwe kwenye kiti cha enzi, lakini kibali cha Mungu kitakupatia nafasi mahala usipotazamia. Ni kibali cha Mungu kilichokuwa juu ya Daudi, ambacho pamoja na makosa na dhambi mbaya mbaya za Daudi, Mungu anatoa ushuhuda wake akisema ni mtu anayeupendeza moyo wa Mungu. Ndiyo, haina maana kwamba Daudi alimpendeza Mungu kwa kufanya zile dhambi zake, no. Ina maana ya kwamba ukilinganisha dhambi za Sauli mfalme wa kwanza wa Israeli, ukalinganisha na dhambi za Daudi, hata robo ya uzito wa dhambi za Sauli haiwezi kufikia dhambi za Daudi. Sauli alifanya dhambi gani? Ni pale alipoenda kupigana vita, akarudi na ng'ombe na kondoo kama mateka. Ameshinda vita, lakini ng'ombe na kondoo aliambiwa asichukue, yeye akachukua. Na ndani yake aliambiwa na watu kwamba tuende tukamtolee Mungu dhabihu, kwa kuwa ng'ombe wanono kama hawa Mungu atafurahi tukimpa yeye kuwa dhabihu. Kwa hivyo hata ndani ya kosa lake alikuwa ana elements za nia nzuri. Sauli kosa lake la pili nini? Alisimama kwenye madhabahu ili atoe dhabihu, wakati yeye sio kuhani, yeye ni mfalme. Samuel akamwambia, nani aliyekuordain wewe kutoa dhabihu? Akasema, niliona wewe hauji, ulisema utakuja siku 7 na siku 7 zimepita sijakuona. Kumbe hata Samueli alikuwa amekosea kwamba aliahidi nitakuja siku 7, hakuonekana. Na Sauli akiwa na nia kwamba nisiende vitani bila kumuuliza Mungu, akaenda kuabudu, akatoa na dhabihu. Mungu akamkataa Sauli kata kata. Lakini Daudi alidhulumu, Daudi alizini, Daudi alimlevya kwa pombe Uria Mhiti, Daudi akamuua Uria Mhiti. Daudi aliua watu 200 wasiokuwa na hatia. Sauli alimwambia, nenda kaniulie watu 100 ili uoe mwanangu Mikali. Yeye akaenda akaua 200. Mikono yake ilikuwa ina damu ambazo Mungu hakumwagiza. Lakini Daudi alijua jinsi ya kwenda kwa Mungu ili apewe kibali. Ndiye anayenena maneno kama mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e Bwana na Mwokozi wangu. Na ananena, e Bwana, waweza kuondoa yote. Furaha ya wokovu wako usiniondolee, wala Roho wako Mtakatifu usimuondoe ndani yangu. Yeye mwenyewe hakuwa anataka vitu, hakuwa anataka kuvifia vitu. Alimaanisha anamhitaji Mungu kwa gharama zote, na Mungu akamridhia kwa kumpa kibali. Na Ndiyo ushuhuda wake, anasema naenda katika njia ya watu wote nikiwa nimeshiba siku, mzee niliyebeba heshima na mali. Hii ndiyo jumla ya yote ambayo mwanadamu atayataka. Uwe na heshima, uishi maisha marefu, na usiwe fukara, uwe na mali. Huu ni ushuhuda wa Daudi aliyepewa kibali na Mungu. Unahitaji kibali cha Mungu kuondoka katika wingu la kongwa la kuchanganyikiwa. Jambo lile la nne, kataa kukata tamaa. Kataa kukata tamaa. Moja ya mambo ambayo nilinena kipindi cha tarehe 19, kuna roho inayoitwa roho ya kukata tamaa, ambayo ikimkuta mtu, Mungu hana namna ya kumsaidia mtu huyo. Roho ya kukata tamaa, kataa kukata tamaa. Jambo lile la tano, ondoa kila namna ya mila na jadi zisizokuwa na faida yoyote kwako wewe. Kataa mapokeo ambayo hayana maana, hayana faida yoyote kwako. Mpendwa, maisha ya karibu kila jamii ni jambo la kawaida kuona kwamba jamii ya watu inainuliwa katika mapokeo na tamaduni za namna fulani. Ziko zilizo na faida na zilizo nzuri, zinafanya vijana wajitambue, vijana wajitunze, wawe salama. Kama watu hao hawana mwongozo wa mila na jadi ya Biblia, mila na jadi hizo labda zinaweza kuwatunza zikawasaidia mpaka wokovu wakute. Kuna mila na jadi za kuwaheshimu wazee karibu katika kila eneo la mila na jadi za watu. Kuna mila na jadi za jinsi ambavyo utawachukulia watu wa jinsia tofauti na wewe. Na kuna zile mila na jadi ambazo kazi yake ni uharibifu. Mnalima mahindi ili mwende mkatengeneze pombe na mcheze ngoma, kila kitu kiishie hapo. Mila na jadi ambayo kazi yake mnakusanyana ili mwende mkaabudu miungu ambayo si Mungu. Mila na jadi na mapokeo ambayo unabaki ukisema hii nilikuta tu wazee wetu wanafanya na mimi siwezi kuacha kuifanya, na inagharimu maisha ya watu. Ondoka katika hiyo. Na jambo la mwisho, uwe tayari kupambana. Fight back. Uwe tayari kupambana. Kwa nini? Kwa sababu kuondolewa kwa wingu hili, nguzo zake, wajumbe wake na roho zilizo nyuma yake hazitakubali kufagiliwa na kufukuzwa kiwepesi. Zitapambana. Ni juu yako kujua ya kwamba Bwana akiwa upande wetu, hakuna awezaye kusimama kinyume chetu. Ikiwa Bwana ndiye aliye mtetezi wako, ushuhuda wako uko kinywani mwako. Ikiwa Bwana ndiye anayekuongoza na kukutangulia, hatima yako imethibitika mikononi mwake. Ikiwa Bwana ndiye anayekuinua, hakuna wa kukuporomosha. Ikiwa Bwana ndiye anayekuganga na kukuponya, utathibitika katika nguvu na afya yako. Cheti cha tabibu kisiwe kitisho kwako. Maneno ya wazoefu walioyapitia yakawakuta kama linalokukuta wewe, hayatakuwa usemi wa mwisho kwa maisha yako. Jioni hii, saa hii, ikiwa wewe hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mahala popote pa safari ya watu washindao, hii ndiyo hatua ya kwanza ya pekee kubwa na ya muhimu ambayo ni lazima uichukue. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako kama ishara ya makubaliano kwa maombi haya, na tuombe pamoja. Omba nami, sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele. Unitenge kabisa na kila namna ya udhalimu, Dhambi na hatia zinazonielemea. Nachagua wokovu leo kwa kazi ya msalaba. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Nitakuandama daima, nami kamwe sitarudi nyuma. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi hayo, wewe umeokolewa tayari. Unastahili maombi nitakayokuwa naomba hivi punde kwa ajili ya kila mmoja. Tazamia kupokea jawabu la mkono wa muujiza wa Mungu kwa sababu ya yale yote ambayo Mungu ameweka agano nami kusikia na kujibu maombi yangu. Na nadhiri yangu kwa Mungu ni kwamba nitaomba kwa ajili yako daima, ukiwa umbali ambao hatuwezi kuonana katika upande huu wa umilele wetu, basi piga mbio tukutane katika umilele ule wa uwepo wake kule mbinguni. Kufika mji wa Bwana, barabara ya Morogoro pale Mbezi kwa Msuguli. Kwa maelekezo zaidi tupigie au tutumie ujumbe kwa namba zifuatazo, nasi tutakuhudumia. Tigo 0652 789 882. Hii ni 0652 789 882. Vodacom 0757 789 883. Hii ni 0757 789 883. Airtel 0686 05 8434. Ni 0686 05 8434. Naam, katika fursa hii kwa kila aliye chini ya uvuli wa sauti hii ya nguvu katika neno, nataka niombe kwa ajili yako. Na leo hii, kama ambavyo title ya kile ninachokushirikisha, pambana na nguvu zilizo nyuma ya wingu hili, nataka uingie katika hatua ya kupambana. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako. Maombi yale ya Yeremia na yawe ndiyo maombi yaliyo fungu lako la pekee. Jehova Mungu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, wayaweza mambo yote, e Bwana, uyageuzaye yasiyogeuzika na kuyatenda yasiyowezekana. Hakuna mwingine awezaye kufanana nawe. Wewe wanena neno na lile unenalo walitenda. Ndivyo unavyouliza, je, ni nene nami nisitende? Nami niahidi nami nisifanye vema? Ndivyo ulivyonena, e Bwana, hakika yake hakuna uganga wala uchawi juu ya watu wangu Israel. Ndiwe uliyenena, hakika yake kutakuwako na ukombozi, na watu wangu watapewa kumiliki milki zao. Ndiwe uliyetuthibitishia ya kwamba matumaini yetu hayatakatiliwa mbali. Hii na iwe fursa nyingine ambayo, e Bwana, utaachilia roho ya ukombozi, roho ya uponyaji, roho ya kuinuliwa, roho ya kutengwa na wingu la giza liletalo kuchanganyikiwa, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kila roho inayochukia kuona anastawi, kila agano, kila nadhiri, kila unabii, kila ubashiri wa kipepo unaonena huyu ataanguka kesho, hii ndoa itakufa hivi punde tu, watoto wake watakuwa si lolote si chochote. Baba, nasimama kinyume cha unabii huo, nasimama kinyume cha kila roho ya wasimamizi hao wa kipepo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Wingu hilo kutoeshwa na litoeshwe katika jina la uweza la Yesu Kristo.
Unyooshe e Bwana Mungu mwenye enzi, e mfalme mwema, mkono wako ule wa milele. Mwinue atoke mahala pa kuzunguka zunguka mlima wa utukufu wake, mpandishe juu ya mwamba ule asiyoweza kuupanda yeye. Mpandishe, mpandishe. Pigana nao wanaopigana naye, waandame wamwandamao, wale wote waovu wahalifu wanaomvamia katika ulimwengu wa ndoto zake. Bwana, jivike silaha za vita vyako kwa mishale yako ya moto ambayo ni mingi sana, hata jua na mwezi vinasimama ili kutoa njia na mapito yake. Pigana nao, watawanywe, waangushwe, wasambaratishwe, nao wasione kuinuka tena, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mahala popote alipotengwa na mema akafungamanishwa na mabaya, na mtenga na mabaya na mfungamanisha na mema, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mungu wangu na mwamba wangu, natamka rehema yako, ile rehema isiyojua kushindwa, juu ya kila mmoja wao ambaye moyo wake ulibeba uchungu, ukabeba husuda, ukabeba kila aina ya chuki ndani yake, hata akawa ametengwa na ratiba ya mema juu yake. Leo hii anapotengwa na uchungu, rehema imfunike. Mema ya milele yaketio mkono wako wa kuume yafungamanishwe naye, yaambatane naye katika jina la Yesu Kristo. Tangu saa hii namwachilia katika Roho wa Mungu atuwezeshaye yale yote tusiyoyaweza sisi. Inuka, pambana, inuka, watawanye wale waliotamani kukutawanya. Inuka, piga mbio, naam, uvikwe kwa uwezo, nawe ukayaone yale uliyoyaotea ndoto, ukaone kupokea yale yote uliyoahidiwa na Bwana, ukapewe shuhuda zako na jina lake yeye aliye mwenye enzi wa Israeli, mfalme mwema aliyekuwazia yaliyo mema na ya amani, akutimizie yote yaliyo katika matumaini yako siku hiyo leo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ndivyo ilivyotendeka. Amen, amen, amen. Jina la Bwana na lihimidiwe. Ni ndugu yako Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana. Kwa mara nyingine tena nikusihi kwa kila neema ya Mungu, washirikishe wengine habari ya nguvu katika neno na habari ya shuhuda za kuwako mahala pa madhabahu ambayo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Tukutane pamoja katika siku ya Bwana, siku ya kesho kutwa Jumapili, kwa ibada za dhabihu zetu mbele za Bwana na meza ya Bwana. Nina hakika kabisa katika mji wa Bwana, kama unavyosikia ndivyo utakavyoona. Kumbuka juma lijalo katika majira kama haya, nguvu katika neno itaendelea kuwa hewani tena, na Mungu huyu akakupe kuyaona yote yaliyo katika matumaini yako. Wema wake na udumu kuwa juu yako. Shalom.